Habari tajiri, kwa majina naitwa Ian Mitili na hii ni Project Tajirika. Leo tutakwenda kujifunza hatua kwa hatua ni namna gani unavyoweza kufungua Instagram account kwa sababu ya biashara yako. Ndio, kuna tofauti kati ya Instagram ya kawaida na Instagram ya kibiashara. Hivyo basi, kaa na mimi hadi mwisho kwani kuna mengi sana ya kujifunza. Twende kwenye simu yangu tukaanze kujifunza.
Kitu cha kwanza ambacho tutakifanya kwenye simu yetu ni kwenda Play Store, kwa sababu Play Store ndio sehemu unapopata application zako zote. Kwa tutakuja Play Store, tutabonyeza Play Store. Tutafungua application ya Play Store. Hapa juu kabisa kuna sehemu ya kusearch, tutabonyeza, tutaandika Instagram. Kisha tutabonyeza search. Utafungua ya kwanza kabisa itakayotokea hapo ndio tunataka tu download, kwa hiyo tutaibonyeza. Kisha kwa sababu mimi nimesha install, inanionyesha open au uninstall. Wewe ambaye bado huja install itakuonyesha nini? Install. Kwa hiyo bonyeza install, alafu usubirie kidogo hadi pale itakapomaliza kuinstall. Itakapomaliza kuinstall itakuonyesha kama inavyoonyesha mimi hapa, uninstall au open. Kwa hiyo unachoweza kufanya ni kubonyeza tu open. Baada ya kufungua, kitu cha kwanza utakachokiona ni kwamba hapo juu kabisa lugha ambayo imewekwa ni Kiingereza. Kwa sasa hivi bado Instagram hawajaweka nini? Kiswahili. Hivyo itabidi tuende na Kiingereza kama unavyoiona hapa. Sasa hapo chini kabisa utaona sign up, kwa sababu bado wewe haujajisajili na Instagram au Facebook, unachoweza kufanya sasa hivi ni kubonyeza nini? Ni sign up. Kwa tutabonyeza sign up. Ukishabonyeza sign up utaona option mbili. Option ya kwanza kama unavyoona hapo inakuambia login with Facebook, ambayo hii inakuambia kwamba jiunge kupitia Facebook, na option ya pili inakuambia jiunge kupitia barua pepe au namba, ambayo ndio hii hapa, sign up with email or phone number. Kwa hiyo kama una account ya Facebook, hii process itakurahisishia zaidi sana kama ukitumia login with Facebook. Kwa hiyo tutaenda kwa hatua zote mbili. Kwa hiyo kama login with Facebook, utabonyeza login with Facebook kama una Facebook account, sorry. Itakupeleka kwenye ukurasa wa Facebook. Kwa hiyo hapo utakachofanya ni utaweka namba yako na email yako. Sorry. Kisha utaweka namba ya siri ambayo ni password yako. Ukishamaliza utabonyeza login. Utakuwa umesha nini? Umeshapita hii hatua ya kujisajili kwa hapa mbele. Lakini kama hauna Facebook, maana yake tutarudi hapa, kuna option ya sign up with email au phone number, tutaibonyeza. Kwa hiyo kwenye sign up with email au phone number, kama unaona kuna option mbili tu, kuna email ambayo ni barua pepe au namba. Kwa Watanzania wengi, so wengi wetu hatutumii barua pepe, hivyo basi ningekushauri utumie namba yako ya simu. Kwa utakachofanya hapa, tutaweka namba yetu ya simu. Kisha baada ya kufanya hivyo tutabonyeza next. Baada ya kubonyeza next, utapokea tarakimu 6 kutoka Facebook. Tarakimu hizo kuna sehemu utahitaji uziweke ili uweze kupata huu kurasa ambao unaona hapa. Mimi nimeshafikishwa kwenye huu kurasa kwa sababu nishawahi kutumiwa hizi tarakimu na nishawahi kuzitumia kufanya nini, kutengeneza akaunti nyingine. Baada ya kupokea tarakimu hiyo, au in case kama usipopokea, maana yake itajisync automatically, afu utapelekwa kwenye ukurasa huu. Kwa hiyo baada ya kupelekwa ukurasa huu, utaweka hapa jina lako. Kwa tuseme kwa hapa tutatumia jaribio namba 2 project, alafu password. Kwenye password ningekushauri kwamba uchanganye tarakimu, I mean sorry, uchanganye namba na herufi. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuweka labda 1 2 3 4 QWRT, kisha utabonyeza continue and sync contacts. Kitakachofuata hapa ni sehemu ambayo unabidi uandike nini, siku yako ya kuzaliwa, tarehe, mwezi na mwaka. Kwa hiyo tutaweka yoyote tu hapa, alafu tarehe yote, then tutabonyeza next. Lakini kwako wewe utahitaji uspecify kabisa ni tarehe, mwezi na mwaka gani umezaliwa, kisha bonyeza next. Baada ya hapo inakuambia karibu Instagram. Jina langu hapo inaonyesha ni jaribio 2, kisha inaniambia kama nahitaji kubadilisha username yangu au nibonyeza next. Hapo unachohitaji kufanya ni kubonyeza next. Ukishabonyeza next inakuonyesha kwamba inani register au inanisajili. Kwa hiyo tunasubiria kidogo Instagram itusajili. Baada ya kubonyeza next itakuleta kwenye ukurasa huu ambao inakuambia find Facebook friends to follow.
Hapa ni sehemu ambayo inakutaka kwamba kama una marafiki Facebook, Instagram inajaribu kuunganisha wale marafiki wako wa Facebook, labda kama wapo nao pia Instagram, uweze kuwafollow huku wapi? Instagram. Kwa hiyo kama ungependa au ungependelea kufanya hivyo, utabonyeza connect to Facebook. Lakini kama unadhani kitu ambacho unaweza kufanya baadaye na ni kitu ambacho ningekushauri ufanye sasa hivi hapo, ni kubonyeza skip. Kwa hiyo tutabonyeza skip. Skip tena. Kisha itakuomba uongeze nini? Profile photo. So kwenye profile photo au picha ambayo itakuwa inaonekana kwenye Instagram yako, ningekushauri kwamba uweke picha ambayo inaendana na biashara yako. Kwa kama ni logo nzuri ya biashara yako, au kama mfano ni kitu fulani ambacho kinaendana na kitu ambacho unakifanya. Kwa let's say kama unapika keki, ni vyema kama ukichukua picha nzuri ya keki na ukaweka hapo. Kama ni makeup, ukachukua picha nzuri ya mtu ambaye amepakwa makeup na kuweka pale. Kwa hiyo tutakachofanya, tutabonyeza add a photo. Add a photo, tutakachokuja hapa tuta choose from library. Choose from library maana yake itaingia kwenye simu. Tutaingia kwenye simu na kuangalia picha ambazo zipo ndani ya simu. Kama utahitaji upige picha hapo kwa hapo, basi utachagua take photo ambayo ni ya katikati. Na kama kuna picha ambazo unazo Facebook, basi unaweza ukabonyeza import from Facebook. Kwa hiyo tutakachofanya hapa ni kubonyeza ya mwisho, ambapo kwa sababu hizi picha ambazo tulizonazo zipo kwenye simu. Kwa hiyo tutaenda choose from library. Baada ya kuchoose from library, kama unaona hapa tutachagua Project Tajirika. Kisha imekaa vizuri, hakikisha kwamba imekaa vizuri kwenye hiyo cycle. Bonyeza next hapo. Kisha itakwambia je, I mean sorry, itakuonyesha kabisa kwamba profile picture yako imeshakuwa updated. Kitu cha kufanya ni kubonyeza tena next. Hapa itakuletea sehemu kwenye ukurasa ambao itakushauri watu wa kuwafollow. Kwa sasa unaweza ukapotezea tu, kwa hiyo bonyeza tena next hapa juu kulia. Hongera, akaunti yako ya Instagram imeshatengenezwa. Kwa hiyo hadi hapa sasa hivi una Instagram account ya kawaida, lakini kama nilivyowaambia ni kwamba tunataka tutengeneze Instagram account ya kibiashara. Instagram account ya kawaida na ya kibiashara zina utofauti. Moja ya kitu ambacho ni muhimu sana especially kwa watu wanaofanya biashara ni kwamba Instagram account ya kibiashara unaweza ukatengeneza matangazo ambayo utaweza labda kwa namna moja au nyingine ikakusaidia kupata wateja, kufanya bidhaa yako au huduma yako ifahamike zaidi na kadhalika. Lakini pia account ya Instagram ya biashara itakupa takwimu na statistics au tunasema insights muhimu ambazo utahitaji kwa sababu ya biashara yako. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kubadilisha sasa Instagram ya kawaida iwe Instagram ya biashara. Utakachofanya hapa kushoto, sorry, kulia chini ambacho kuna profile picture yako, utapabonyeza hapo. Kisha utakuja kulia juu kwenye hii mistari mitatu utabonyeza. Kisha utakuja chini hapa kwenye settings, chini kabisa hapa. Then kinachofuata ni unaenda kwenye account, utabonyeza account. Ukishabonyeza account utashusha na utaona sehemu imeandikwa switch to profile account. Hii ni ya pili kutoka mwisho, utaibonyeza. Ukishafanya hivyo itakuonesha ni vitu gani utapata baada ya kuswitch kuingia kwenye professional account au ndio utasema account ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo unapata access kwenye tools tofauti tofauti ambazo nitoka kuziongelea hapo. Pia utapata kujifunza zaidi kuhusiana na followers wako. Pia utaenda kufikia watu wengi zaidi kupitia matangazo. Lakini pia cha mwisho utaenda kupata option ya kusync contact zako au kushirikisha contact zako ili uweze kufikia wateja wako ambao labda sasa hivi unao kwenye simu yako. Kwa ukishamaliza hapo utabonyeza tena continue. Then hapa ni kitu cha muhimu sana ambacho unachohitajika kujua ni kwamba hii ni sehemu ambayo unachagua category ambayo inaelezea vizuri biashara ambayo unaifanya. Kwa kama wewe ni mwanamuziki au unafanya sanaa, utabonyeza artist hiyo ya kwanza. Kama ni bendi au chochote kama hicho, utabonyeza ya pili. Kama wewe ni una blog yako au vitu kama hivyo, utabonyeza blogger. Kama wewe ni una clothing brand, maana yake unafanya issue za nguo na mambo kama hayo, utabonyeza hapo. Kama kuna jamii fulani unaitengenezea account, utabonyeza hapo. Kwenye community, kama ni digital creator, kuna vitu ambavyo unatengeneza vya kidigitali, utabonyeza hapo. Kama ni elimu zaidi, unatolea elimu kwenye Instagram, utabonyeza education. Kama ni mjasiriamali, utabonyeza entrepreneur. Kama ni unahusika na mambo ya afya na urembo iliyochanganyikana na afya, utabonyeza hapo. Kama ni editor au writer, utachagua hapo. Kama pia ni blog yako tu binafsi na sio labda ya kampuni au ya biashara, pia unaweza ukachagua hapo. Kama unatoa huduma au bidhaa fulani, unaweza pia ukabonyeza option ya product or service. Kama ni mcheza game na unatumia kama biashara yako, pia unaweza ukachagua hapo. Kama una restaurant, kama pia una beauty and makeup na vitu vyote kama hivyo, unaweza ukachagua option inayofuata. Grocery store, kama ni mpiga picha, kama ni retailer, kama ni video creator, option zote ziko hapa. Lakini pia in case kama hauoni option yako hapa, unaweza ukasearch hapo kwenye categories option ambayo walizonazo Instagram. Hizi ni zile tu walizoshauri au wanazoona watu wengi wanazichagua. Kwa hiyo tutakwenda kuchagua artist. Kwa hiyo utabonyeza hiyo hapo. Okay, actually tutakwenda kuchagua education kwa sababu hii inajielezea vizuri kitu ambacho sisi tunakifanya. Then tutakwenda kuwasha display category label hapo, kisha utabonyeza done. So kama unavyoona hapa inatupa option mbili. Je, si ni wafanyabiashara au watunzi? Watunzi hapa chini wameweka kwamba ni public figure, mtu fulani ambaye kwenye jamii anasimama nje ya jamii, au ni content producer, ni mwanamuziki, ni mshawishi wa namna moja au nyingine, atachagua creator. Lakini kama ni mfanyabiashara wa any local business, biashara za hapa hapa Tanzania, nje ya nchi, wherever it is, au pia ni organization fulani na unatoa huduma fulani, utabonyeza kwenye biashara. Kwa hiyo sisi tutachagua biashara, kisha tutaenda next. Kishaenda next, itakwambia kama una email ya kibiashara utaiweka hapa kwenye business email. Kama kuna address basi utaiongeza hapa. Address nikimaanisha sehemu ambayo biashara yako inapatikana au sehemu ambayo wewe unapatikana ambapo unafanyia biashara yako. Ukishamaliza kujaza information hizo, tutakwenda kubonyeza next. Ukishabonyeza next, itakuambia je, unahitaji kuunganisha akaunti yako na Facebook. Kama utahitaji kuunganisha akaunti yako na Facebook kwa sababu kuna vitu ambavyo utashindwa kuvitumia kama kufanya matangazo ya Instagram, basi utakachokifanya ni kwamba utabonyeza log in to Facebook. Log in to Facebook maana yake kama tulivyofanya kwenye mwanzoni pale, ni kuonyesha kwamba ukibonyeza log in to Facebook inakupeleka kwenye ukurasa wa Facebook. Hii hapo, ambapo utahitaji kuandika namba yako ya simu au barua pepe, neno lako la siri unalotumia kwenye Facebook, kisha utabonyeza ingia. Ukishamaliza hivyo itakuwa tayari imesha connect. Ikishamaliza kuconnect basi itakupeleka kwenye hatua ambayo kwa sasa hivi hatutaifanya, nitabonyeza skip. Kwa hiyo itakuleta kwenye hatua hii hapa, ambapo hapa inakuonyesha hatua tofauti tofauti tano muhimu ambazo unahitaji kuzifanya ili kuhakikisha kwamba akaunti yako imekamilika. Na ukiangalia hatua hizi ambazo ni vitu ambavyo wewe mwenyewe binafsi unaweza ukazifanya. Kwa hiyo tutakachofanya hapa ni kwamba kulia hapa tutabonyeza hii X. Basi kama unavyoona akaunti yetu sasa hivi hapa upande wa kushoto chini ya picha tunaona kwamba inaitwa Jaribio tu Project, lakini pia hapo chini unaona imebadilika kutoka tu akaunti ya kawaida na sasa imekuwa akaunti ya kibiashara.
Ah! Hongera, hongera, hongera. Kwani najua mimi na uhakika kwamba kuna kitu ambacho umetoka nacho hapo. Kuna hatua ambayo umefanya sasa hivi kwa kujifunza kwamba kuna tofauti kati ya Instagram kwa ajili ya biashara yako na Instagram ya kawaida. Na probably unajiuliza sasa hivi, Ian, lakini umetengeneza akaunti yangu hapa naona tu picha moja, alafu mbona haionekani kama Instagram za watu wengine? Naelewa kabisa. Ni kwa sababu kuna taarifa zingine nyingi unahitaji kujifunza, kama jinsi gani unaweza kutengeneza bio, ni jinsi gani unaweza kutengeneza highlights ambazo zitanogesha akaunti yako, ni jinsi gani unaweza kutumia Instagram Reels. Unajua Instagram Reels? Kama unajua ni vizuri. Na jinsi gani unaweza kutumia vitu kama IGTV, stories na vitu vyote hivi, kwani Instagram ina features nyingi nyingi sana. Na ukiangalia taarifa zote hizi tunaziachia bure. Hebu imagine, tunaziachia bure, haulipii chochote, haulipii chochote. Bure. Unachohitaji kufanya kusubscribe tu. Kusubscribe. Bonyeza ile kibutton pale chekundu kizuri mwa, uweze pale tap subscribe. Ewa. Haya, tuendelee sasa. Sasa hivyo vyote vilikuwa muhimu, lakini hichi ndio cha muhimu sasa. Unashangaa, hichi ndio cha muhimu. Kwani kuna WhatsApp group ambayo tumetengeneza. Na ndani ya hii WhatsApp group inaitwa Project Tajirika, kama unavyoona YouTube channel Project Tajirika, everything is Project Tajirika. Na ndani ya hii WhatsApp group kuna vitu ambavyo unaenda tunaweza kuviachia pale ambavyo havipo YouTube wala havipo Instagram wala Facebook wala popote. Lakini pia ni muda ambao unaweza kwenda ukapata tunasema one on one na sisi, kwa sababu tutakuwa kwenye group, tunachat na nyie, tunasikiza matatizo yenu, lakini pia kwa sababu ya ile shauku tulionayo kuwasaidia, ni sehemu ambayo tunaweza tukapata kushirikiana na kusaidiana kiukaribu zaidi kukompea na nini na vitu kama video ya YouTube au Instagram. Hivyo basi kama haujajoin bado group, kama umesha join hongera sana. Kama hujajoin group, Link ipo kwenye description. Shuka hapo kwenye description, ingia, utaona imeandikwa group la WhatsApp. Bonyeza link, itakwambia join the group. Join group na tuonane upande wa pili. Najua kabisa unajua kwamba WhatsApp ikishafika watu 250 haichukui watu zaidi ya hapo. Hivyo basi tunataka wewe kati ya 250 ambao tuko tayari kufanya nao kazi na tuko tayari kuwafundisha na kuwasikiliza kiukaribu zaidi. Hivyo basi kuwa mmoja wao, haraka bonyeza hiyo link, nenda kwenye WhatsApp group, tunakusubiria upande wa pili. Nimeongea mengi, lakini kwa kusema hayo yote, hii ndio Project Tajirika. Tuonane tena kwenye video inayofuata. Hatua mbele kidigitali zaidi, hiyo ndio moto yetu. Bye.